Lakini kama kuna Mtanzania yoyote, achana hao wanaosema, sababu hamna mtu mwenye haki ya kumsemea mwingine zaidi ya sisi tuliopewa haki za kikatiba, kwamba haki yako umempa mwenyekiti wa mtaa, umempa diwani, umempa mbunge, umempa rais, na nyingine ubaki nayo wewe mwenyewe. Lakini kwa mtu anaweza kujitokeza, mimi nasema kwa niaba ya Watanzania, sijui kaitoa wapi. Mtu yoyote mwenye eneo lolote anahitaji lifanyiwe marekebisho kwenye iga hii. Ipo ibara inayosimamia marekebisho ambayo inaruhusu pande zote mbili kufikia wakati wakakaa wakasema kuna marekebisho, na ibara hiyo itatumika kuweza kufanya marekebisho yoyote ambayo Mtanzania yoyote anaona kama yakiboreshwa jambo hili litakuwa salama zaidi.
Nilisikia haurekebishiki mkataba huu.
Hapana, hapana.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza ni kama
Ibara ya 22. Sasa unajua ukizungumza na umma wakati mwingine unasema tusisome sababu imeandikwa Kiingereza. Ibara ya 22 hii hapa inasema subsequent amendment. This agreement may be amended at any time in writing by the mutual agreement of the state parties. No amendment to this agreement will have effect without the agreement by signature and ratification and or adoption of the appropriate documentation by the state parties. Any time, ibara ya 22. This agreement may be amended at any time. Wakati wowote unaweza kurekebisha. Hawazisomi hizo Masudi.
MamaYukoKazini.